Kwa majina naitwa Josephine Syombua. Mimi ni mkaaji wa Matuu Kithimani, na mimi nitaongelelea juu ya wajane. Tunasema kwamba kama mtoto wetu Anastasia ni mjane, wajane wapewe heshima. Kozi kama Anastasia ana mzee, mzee wake alichukuliwa na Mungu, hakuchukuliwa na mtu, na hakuandika barua kwa Mungu aseme mzee wake afanye nini, akufe aende. Alichukuliwa na Mungu. So wamama wote wajane wapewe heshima na wavuliwe kofia, kozi wamesimamisha maboma zao na wameendelea sana, na ni viongozi, na ni viongozi na wanaenda mbele. Na kama mwanamke ako peke yake na amesimamisha boma, apewe heshima yake. Kama mtoto apewe heshima yake. Kozi huyo ni mama na anataka kiti, na unajua kiti ni mzuri sana. Kama wamama wako kwa mbunge wanaingia hapo, wapewe heshima yao. Kozi kama mtoto anataka kiti ya MP, apewe heshima yake ile inawezekana, na wako na haki yao ya kuwa mheshimiwa. Ako na qualities ya leadership. She have a power and she have been empowered by another power. Yes. Kama mtoto apewe heshima.
Kwa majina naitwa Pauline Simon kutoka upande wa Kikesa. Mi naongea kwa niaba ya wamama. Sisi wamama tumekataa kutukanwa kabisa. Kuna wakati tulikutana na mtoto ama Anastasia na kuongea na yeye, tukaanza kupigwa wamama. Eti ukisimama hivi unasikia mangumi kwa kichwa, kwa kichwa, kwa kichwa, ndio useme eti tano tena. Ni lazima useme tano tena. Na kwa nini wamama tunaenda tunapigwa, tunatukana, tunatukana, hata tunaitiwa watu? Mheshimiwa anakuja na watu kutoka mbali na anawapea nafasi ya kuongea. Wakisimama uongee ni kutukana wa kina mama. Si mheshimiwa ni mwanaume? Alijizaa. Alijizaa. Si alizaliwa na wamama? Na ni kwa nini wamama tunatukanwa? Akikuja na wageni wanakuja kututukana. Tukimaliza meeting tunaanza kupigwa, kupigwa, ndio tukilazimishwa tuseme tano tena. Hatuwezi kuvumilia kupigwa sisi wakina mama. Sisi ndio tumezaa hao wanaume na tusitumiwe ngunzi. Tukisimama hivi unakuta hata mangunzi wanasimama huku ndio wako front line. Wasikie kama tunasema one term. Ni lazima niseme two term. Sio lazima niseme. Kwa mheshimiwa, tukisema ni Anastasia ndio tunapigwa, tunatukana, tukana. Tano fresh nimesema na nikarudia na nikasema kura yangu itaenda kwa Anastasia, hata ni wewe itaenda kwake. Hakuna mahali ingine itaenda. Mimi nasimama bila woga, siogopi kupigwa, siogopi kifo. Kifo ni siku moja, lakini niongee ukweli. Sawa. Kwa hivyo wamama tuheshimiwe, tupewe heshima na tupewe nafasi ya kupiga kura mahali tunataka.
Majina naitwa Eunice Masila kutoka Makivenzi hapa Matuu. Mimi naongelelea mambo ya wamama kutumiwa vibaya wakati kama huu wa kuitisha kura. Yangu ni kusema ya kwamba hatutakubali kuitwa mahali tufungiwe masaa kadhaa kutoka asubuhi hadi jioni, na kutoka hapo wewe kama mama upewe 200 ati na uambiwe ulazimishwe kusema tutam. Haiwezekani. Tuko hapa, tuko na haki yetu. Tuko hapa, tuko na haki yetu sisi kama wamama. So tunahitaji kura za amani, na ukiita watu mahali, mheshimiwa aambiwe hivyo. Kama vile alitubeba hapa akatupeleka Kithimani, wengine tukapewa 100. Na hata fare ya kurudi hatuna. Hiyo mambo hatutakubali. So mheshimiwa aambiwe ya kwamba tumekataa na tumepata mwingine mheshimiwa wa kutuinua. Anajua mahitaji yetu. Mwanamke mwenzetu. Amutuzi, amuweke kwa shimo, tuko hapo na yeye. Atengeneze barabara, akose kutengeneza, tutatembea miguu mpaka tupate mtoto mahali yako. Mwenye anajua pesa ya pambazi ni pesa ngapi? Mwenye anajua chakula asubuhi watoto wanakula chakula ya pesa ngapi? Na fare ya kumuendea hapo, hata kama tutatoa wapi, tutauza mbuzi, mtoto tuko na wewe hapo. Asanteni.